Mwanamichezo mwenzangu, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo Jumanne ya Mei 2, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, matajiri wa Mzizima klabu ya Azam jana walimtambulisha kocha wao mpya Yusuf Dabo aliyesaini mkataba wa miaka 3 kukinoa kikosi hicho kuanzia msimu ujao. Baada ya utambulisho, kocha huyo raia wa Senegal amesema amefurahi sana kujiunga na klabu ya Azam na moja ya malengo yake makuu msimu ujao ni kuongeza ushindani katika ligi kuu Tanzania bara pamoja na kuwania makombe mengine ya ndani ya nchi. Lakini pia aliahidi kupambania malengo makuu ya klabu hiyo ikiwemo kufuzu hatua ya makundi kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF msimu ujao. Na baada ya ndege waliokuwa wakisafiria wachezaji wa klabu ya Yanga kushindwa kutua katika uwanja wa ndege wa Dodoma kwa kile kilichotajwa kuwa ni uwanja huo kupata itilafu ya taa elekezi na kulazimu ndege hiyo kurejea jijini Dar es Salaam usiku wa jana, uongozi wa klabu ya Yanga umewatoa hofu mashabiki wake kwamba hakuna madhara yaliyojitokeza kwa timu yao na wanafanya jitihada ili timu iweze kusafiri tena haraka iwezekanavyo. Yanga inaelekea Singida kwa ajili ya michezo miwili dhidi ya Singida Big Stars, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara pamoja na nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation, na michezo yote itapigwa katika uwanja wa Liti mkoani Singida. Sasa tutajibu ya swali letu la jana lililouliza kuna raundi ngapi katika pambano la ngumi za kulipwa, yani professional boxing? Na ajibu ni kuna raundi 12 katika pambano la ngumi za kulipwa professional boxing. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram pamoja na Haruni Mbandamwali, Gilbert Ngemela na Asanova Gold. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Usain Bolt ni bingwa wa kihistoria wa mbio za urefu gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya EastAfricaTV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, mchezo mmoja wa raundi ya 34 ya ligi kuu ya England utapigwa usiku wa leo ambapo Arsenal watakuwa wenyeji wa Chelsea the Blues katika uwanja wa Emirates. Kocha wa Arsenal Mikel Arteta amesema licha ya kushuka hadi nafasi ya pili katika msimamo wa ligi, lakini anaamini bado ana nafasi ya kutoa taji hilo kama watashinda michezo yao yote iliyosalia ukiwemo na mchezo wa leo. Naye kocha Frank Lampard atakuwa akitafuta ushindi wake wa kwanza tangu ajiunge tena na klabu hiyo baada ya kupoteza michezo yote mitano katika mashindano yote. Na mchezo wa usiku wa jana, Leicester City walitoka sare ya magoli 2-2 dhidi ya Everton. Kunako mchezo wa tennis, mcheza tennis nambari 1 duniani Novak Djokovic sasa atashiriki michuano ya wazi ya Marekani US Open baada ya Marekani kuthibitisha kuwa wasafiri wa kimataifa hawatahitaji tena kuchanjwa chanjo ya COVID-19. Mshindi huyo mara 22 wa Grand Slam alilazimika kukosa mashindano ya mwaka jana kwa sababu ya kutochanja chanjo hiyo, na Djokovic pia alikosa michuano ya Masters ya Indian Wells na Miami, lakini sera ya Marekani itabadilika kuanzia Mei 12 na kumruhusu Mserbia huyo kurejea katika michuano ya Marekani mwezi Agosti. Pia Djokovic anatazamiwa kuanza kuwania rekodi ya jumla ya taji lake la 23 la Grand Slam katika michuano ya French Open baadaye mwezi huu. Kwenye touchline leo tunaangalia michezo ya mtoano ya ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani, NBA. Golden State Warriors kesho watapambana na LA Lakers katika nusu fainali.
Dondoo za NBA. E bwana, alfajiri ya kuamkia kesho Jumatano kutakuwa na mchezo kati ya Golden State Warriors dhidi ya LA Lakers, yani huku Steph Curry, best shooting guard, huku LeBron James the top scorer at all time NBA, kuelekea nusu fainali ya ukanda wa magharibi, nusu fainali ya moto. Wamekuwa na historia kubwa sana wachezaji hawa wawili dhidi ya vilabu vyovyote ambavyo wanakuwa wanachezea, kati ya LeBron na Steph Curry. Watu wengi wanasubiri na wanasema mshindi wa mchezo huu anatabiriwa kwenda kuwa bingwa wa NBA. Sio maneno yangu, ni baadhi ya maoni ya wadau wa mpira wa kikapu. Lakini alfajiri ya leo Denver Nuggets ameshinda dhidi ya Phoenix Suns, Jokic wa moto akiwania MVP wake wa tatu mfululizo. Wamepiga alama 97-87 dhidi ya Phoenix Suns.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.